Unatumia Dana.
Hiyo hiyo.
Dana niambie.
Safi, niambie kaka.
Sawa. Ah, maisha magumu bwana.
Ndio hivyo hivyo kakaangu. Na ganga ganga tu mradi siku zinaenda. Si unajua?
Tunakomaa tu.
Yeah.
Unajua saizi masuala ya kampeni na nini, masuala ya uchaguzi.
Ah, ndio kabisa pale.
Tunasubiri labda tukimpata kiongozi hapa maisha yatakuwa mazuri. Tuje tuwe na maisha mazuri kama wenzetu maanake. Hapa nahangaika hata nipate kazi. Nahangaika kwa Wachina huko Wahindi, kazi zenyewe zinazingua.
Usijali, muombe Mungu atakusaidia, utapata. Kila kitu ukimtanguliza Mungu unapata, eh?
Kweli. Kweli. Vipi mambo yako lakini?
Mimi hivyo hivyo kwa kweli namshukuru Mungu, eh.
Mm.
Sawa.
Ah.
Sio wajomba zangu hapa wanasema.
Wifi yako naye ana mambo mengi, sijui ameenda kuuza biashara zake huko. Kwa mpaka arudi hapa.
Ina maana funguo
Au ni funguo. Ameacha si kwa manani sasa hapa namtafuta kwenye simu yake apokei. Kwa hiyo nasubiri tu, ngoja nimsubiri kwa sababu na mara nyingi anawahi kurudi leo, si kachelewa kwa sababu lakini najua sasa atakuwa njiani.
siku hazilingani.
Mm. Ah, si unajua lazima ahangaike na nini mambo yaende sawa. Na mwenyewe nikienda kuhangaika huko mambo yakiwa safi basi siku moja moja hivyo mtu tunakomaa.
Kusaidiana. Lakini hivi ule mpango sasa nao uko mbele. Na bahati nzuri ndio nakukuta.
Sasa lakini hapa bado nakushughulikia. Bado nashughulikia, lakini mambo yakikaa sawa mimi nitawasiliana naye kwa sababu unajua haya mambo ambayo tunayafuatilia sasa hizi sio rahisi rahisi kufanikiwa, si unajua hali yenyewe ilikuwa ngumu.
Ndio.
Sasa hizi unajua serikali yenyewe inafanya mambo makubwa makubwa ya mengine mengine, kwa hiyo tunasubiri na nini, lakini mambo yakikaa vizuri mimi nitamtafuta.
Ni kweli.
Wazima kabisa.
Poa poa.
Bwana, nimekuja na mgeni na ndugu yangu hapa Mr.
Mm.
Karinyo anatokea Ureno, ni Mreno.
Ndio.
Amekuja amewekeza, kuna mradi wake hapa, alikuwa anatafuta wafanyakazi. Ya, anasema anauliza vijana wanaweza wakafaa katika mradi wetu. Anasema basi ni sawa kama wanaweza wakafaa. Yaani ameona ameweka mradi maeneo haya ya karibu, akaona isiwe vyema kwenda kuchukua vijana wa mbali ikiwa vijana wa hapa wapo. Anasema kiingilio kama inavyokuaga kawaida, kiingilio itatoa 50,000. 50,000, utaandika majina yenu na namba za simu.
Kaka, hivi watu nawaamini kweli?
Ah, mimi nafahamu. Unajua mambo ya mimi nimetembea tembea sana eh. Mambo ya wazungu wazungu nimekutana nao sasa. Inawezekana hapa kuna mradi ambao unataka kufanyika. Kwa hiyo hapa ni fursa tupige hela. Si unakumbuka mambo ya mama na yeye anapiga simu anataka hela. Sasa hao watu kama hao wamekuja. Angalia huyo mzungu. Umeona eh? Yaani hapa fursa imekuja. Hawa wazungu mimi nawajua. Si unajua mimi nimetembea tembea nimefanya biashara. Kwa hiyo hawa kuna mradi inawezekana wanafanya hapa. Sasa hauwezi kuja hapa mzungu, unaona kabisa amekuja mzungu. Wewe ushaona mzungu amekuja hapa? Je, kuona? Sasa ndo amekuja. Sasa hapa kenzea maviwanda, manini hapa maduka, masupermarket, tunafanya biashara na utakuwa unauza na nini. Kwa hiyo hapa ni fursa hapa, tusiwaachie. Lazima tufanye na sisi tuingie kwenye miradi yao na sisi tupate hela. Huu ndo ujanja. Si unajua Tanzania saizi ya viwanda, uchumi wa kati. Unazubazubaa nini mdogo wangu? Siogope, sawa? Chochote atachokuambia sisi tunakubali na tunashirikiana nao. Unanielewa? Sasa tusubiri kwa wajadili jadili, si unajua? Wajadili jadili.
Mimi hata siwaamini.
Sasa umesikia? Hao wanaonekana hela wanatoa.
Ah, wanatoa.
Wakitoa sasa tunagawana sawa hapa. Tunagawana hapa hapa, sio tunaenda tunafika mbele huko.
Ah, mimi napata nusu na robo, unapata robo.
Nusu na robo vipi?
Eh.
Mimi si nimeongea umefanya kazi gani pale? Wewe si umekaa tunaongea lugha zako za ajabu.
Basi sawa.
Twende.
Ah, sawa.
Sasa jamani, Ndugu yangu alikuwa ananikumbusha jambo hapa. Ananiambia kuwa anasema eti Watanzania wezi wezi, wajanja wajanja. Nikamwambia hilo halina shida, hilo halina shida.
Uko vizuri?
Hawa mimi nawajua. Kwa hiyo hapo kwa. Kwa hiyo ananiambia kama hawana shida, sio wezi, basi sasa tunaweza tukawajumlisha katika. Kwa hiyo inabidi tuchukue majina yenu na namba zenu za simu. Kesho tutawapigia mje kuanza kazi.
Oya, oya. Umeona boya message aliyotuma?
Anasemaje?
Ah, Wareno.